Big stories. Yeah. Happiness baby mama wa Beka Flavour. Tunakumbuka kuhusiana na hiyo issue zilizuka story kwamba wameachana na vitu kama hivyo. Sasa wamekutana na kamera za E-News na kusema kwamba sasa hivi hataki kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu yote maarufu yani. So kama wewe ni maarufu afu unamtakataka bibie Happiness, mwanangu umechemsha, kwa sababu watu wengi maarufu ni miyeyusho. Sasa amenyosha maelezo kupitia E-News.
Kiukweli mimi mastaa nimemalizana nao, yani sina kabisa mpango wa kudate na star tena. Yaani kuwa na maisha fulani ambayo ni fake. Siwezi kusema kwamba eti Beka alikuwa anaigiza like, no, ila mastaa wengi wa maisha yao huwa sio watu wanavyozania. Kwa mimi huwa napenda uhalisia, mimi huwa napenda maisha yangu, napenda niishi ndani ya uwezo wangu, yaani kuishi nje ya uwezo wako ni kujiumiza na kujitesa mwenyewe. Kwa hiyo mimi huwa sipendi hivyo. Kwa hiyo siwezi tena kudate na star, na siwezi tena kudate na mtu yoyote maarufu. Sijui hata kama nikidate naye nitakuwa sina malengo naye.
Okay.
Kwa hiyo haina maana.
Beka amekuumiza nini kikubwa kiasi hicho?
Sio, kiukweli hajanikosea chochote kikubwa hicho ambacho nafikiria. Vitu tu vidogo vidogo vilikuwa vinatukosanisha na nilishaviongea sana, kwa hiyo havina hata maana. Yaani ni vidogo dogo ambavyo havina hata maana.
Lakini ni mtu ambaye amekupa platform, amekupa njia. Sasa hivi tunakufanyia interview Happy. Kuna kingine ambacho unakijivunia kuwa na Beka kwa kipindi ambacho umekuwa naye?
Yeah, najivunia na ameniheshimisha, amenifanya nimekuwa mama. Yeah, wanaume wengine mimi nilikuwa naogopa kabisa kwa yani kabla ya yeye nishakuwa na boyfriend mmoja. Nilikuwa sijawahi kupata confidence ya kuzaa naye kwa sababu alikuwa bado hajawa tayari kuwa baba. Kwa Beka alinionyesha kwamba yeye ipo tayari kuwa baba na atapambana kumhudumia mtoto wetu. Na kiukweli sijawahi kujuta kuzaa naye. Anampenda mwanae kiasi kwamba mimi mpaka najisikia kama yani sijui nikwambieje. Yaani kama ni baraka yani kuzaa naye. Kwa hiyo anashirikiana na mimi bega kwa bega, hatua kwa hatua kumlea mtoto wetu. Kwa hiyo yeah, hivyo. Na
Kuna akaunti ambazo inaendeshwa na Happy Flavour na inaonekana bado mahusiano yenu yanaendelea na watu wanahisi kama vile mmeamua mtembelee kiki baada ya kuona issue za kina Stamina na wengine na Mabesi na nini. Sasa yule shabiki ambaye mpaka sasa Happy haamini kwamba wewe haupo tena na Beka, unamwambiaje?
anajua yule dada mimi huwa nawasilianaga naye, ni Mkenya. Mimi huwa nawasilianaga naye na ni tuseme kama ni rafiki yangu. Simjui, hanijui, lakini ananipenda tu. Na alikuwa anapenda sana mahusiano yetu. Kwa hiyo nadhani amepata shida sana kukubali ule ukweli. Sasa sijui hata namshawishije, ila ni wakati ya watu ambao wamepata shida sana kukubali ukweli. Yaani kukubali kama mimi na Beka tumeachana. Na sijui kama amekubali, ila kikubwa ni ananipenda mimi na ananisupport mimi. Na mimi huwa watu wanajua mara nyingi yeye ndo mimi. Na sioni sababu, yani sioni sababu ya yeye kuacha, hani nani chochote, yani hanipunguzi chochote sana sana anani
Umeshaanza mahusiano mengine?
hapana, hapana.
Kwa nini?
Bado sijaona mtu sahihi wa kuanza naye mahusiano, kwa sababu natamani mahusiano yangu yatakayofuata yawe ya mwisho. Yaani iwe ndo ya ndoa yani. Sitaki tena mahusiano mengine mengi.
Kwa hiyo unatamani kuolewa, unatamani kuingia kwenye ndoa Happy,
Kama mwanamke niliyekamilika, najiheshimu, najipenda, kiukweli natamani ndoa sana sana sana.
lakini haiwezi kutokea kwa Beka.
Beka na of course tulikuwa tunagombana sana, yani hivyo. Yeye hakuwa tayari kufunga ndoa. Kwa mimi kiukweli natamani sana kuishi katika mapenzi, yani mapenzi ya Mungu. Si unajua kuzini ni dhambi. Kwa hiyo natamani sana mwanaume wangu atakayefuata tufunge ndoa, tuishi kama yani si tu, yani tuishi, yani sijui nikwambieje, maisha ya
Kwa hiyo Beka akirudi akisema mfunge ndoa, upo tayari?
Siwezi tena. Siwezi tena, hamna ambacho kitabadilika. Hata akirudi atataka tu kuniridhisha kwa ndoa, lakini sidhani kama tutafanya tena, yani kama tutafanikiwa tena kufika mbali.
Kitu gani ambacho ulifaidika kwa kipindi ambacho uko na Beka?
Kikubwa nilichofaidika kibiashara. Kibiashara amenisaidia, nimejulikana na watu wengi. Kama hata hivyo saizi nimekuja kunihoji, mlikuwa hamnijui. Kwa hiyo ameniboost, yani bila yeye sidhani kama kuna watu wangekuwa wananijua, yani kiukweli amenisaidia sana.
Unamshauri ambaye anatamani kuwa na star asikubali?
Kichwa, yani mimi naamini akifichwa lazima kuna wenzie kama wangapi nao wamefichwa. Kwa hiyo ile yani haionekani iko serious. Kwa nini kwanza mfiche? Yani kwa nini ufichwe? Ukifichwa manake una kasoro, yani
Okay.
hata kama yani sio kuna jinsi tu unakuwa na uhuru na mwanaume wako na mahusiano yako. Lakini vile ukifichwa huna uhuru, hata ukisema ni mwanaume wangu nani anakuamini? Yule ni star, ni mtu mzima.
Haya, wewe umekaa hapo, nina mfano marafiki zangu wengi tu walikuwa wanafichwa fichwa huko. Mwisho wa siku unaachwa, hata mtu alikuwa anajua kama ulikuwa date na star, hujasaidiwa chochote, umeondoka huna mbele una nyuma, ile sio nzuri. Kwa hiyo kama kweli mnapendana, mimi naamini akutangaze, atakusaidia hata wewe kukuboost kama vile ya. Ugumu niliopata kiukweli, mastaa huwa wanafuatwa sana na wanawake wengi sana wanawake.
Washindwa kuvumilia.
Mimi kusema kweli mimi nina wivu na roho ndogo sana. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinanivuruga sana na nilikuwa nawaambia kwa nini wakufuate kama wewe basi tu na mimi nilikuwa nimezidishaga wivu. Lakini ugumu haukuwa mkubwa kihivyo. Beka anajiheshimu na anajielewa.
Oh yeah.
Siwezi kumsingizia.
Okay.
Ya, anajipenda. Kuna aina ya wanawake ambao huwa hawezi kudate nao. Kwa hiyo wanawake walikuwa wengine wananitia tu kisirani mimi. Wananitafuta, wanagombana na mimi, mradi mimi niende nikagombane na Beka. Si unajua eh? Kwa hiyo mwanzo nilikuwa sielewi, kwani nilikuwa nagombana sana na Beka, lakini baadaye nilipokuja kuelewa na nilikuja kukubali ukweli kama yeye ni star. Yeah, haikuniumiza sana tena.
Anayeona umepoteza bahati kuachana na Beka.
Yeah, pengine ni kweli, pengine sio kweli. Sijampoteza Beka na siwezi kumpoteza kwa sababu ni baba mtoto wangu.
Sasa akioa akiwa na mtu mwingine,
Hata akioa, bado mimi na yeye ni ndugu. Tumeunganishwa kwa damu. Lazima atake asitake huyo mke wake. Yaani lazima tu akubali kama mimi na Beka hatutawahi kuacha kuwasiliana kwa sababu ya mtoto. Lakini mambo mengine hata mume wangu inabidi aelewe hilo. Hata yeye akiwa na mtoto mimi sitaki kumnyima kuwasiliana na mama mtoto wake kwa sababu naelewa. Ingekuwa sina mtoto pengine ingekuwa ngumu kuelewa, kwa sababu saa hizi naelewa kuna vitu vingi vinavyohusu mtoto lazima kama wazazi tushirikiane. Kwa hiyo sijampoteza. Pengine nimepoteza kimahusiano, sijuti na sijawahi kujuta. Kwa sababu sasa hivi niko free, napata muda wa kufanya vitu vyangu tofauti ambavyo nilikuwa naishi kwake. Yaani nilikuwa nafanya vitu kwa sababu ya kumridhisha yeye, sio kwa sababu ya yangu mwenyewe. Kwa hiyo sijampoteza na siwezi kumpoteza.
maisha yako yanaendelea.
Sana, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Pengine kuliko nilivyokuwa kwa Beka.
Hakuna sehemu ambayo umestaki.
Hapana.
Kuna riziki ambazo alikuwa anaziziba sasa hivi zinaonekana.
Alikuwa hazizibi, ila nadhani mapenzi yangu tu ndio alikuwa ananifanya najichelewesha. Nilikuwa najichelewesha mwenyewe.
Oh yeah. Ulikuwa unaogopa kuachwa.
Sio.
Umeungana na Tesi.
Yeah, lazima tuungane.
Una mahusiano na Tesi?
Yeah, Tesi ni rafiki yangu, sijawahi kugombana naye.
Okay.
Alafu tumefanana fanana vitu vingi nadhani, tumefanana fanana tabia.
Oh yeah.
Kwa hiyo siwezi
Kwa hiyo wote mmeachana na marafiki na nyie marafiki.
yeah, ila sasa sio kwamba nimemuiga au sijui tumeachana kwa sababu no, mambo yetu na kwao ni tofauti kabisa, yani hata hazijakaribia kufanana. Hiyo siku kutakuwa kuna vitu vingi sana vya kujifunza kama wanawake, ndio maana na mimi nimeamua kuungana na wanawake wenzangu. Naamini kuna vingi kama mwanamke sivijui, na mimi nikaenda nikavijua. Nilikuwa nimefungiwa sana ndani kiasi kwamba vitu kama hivi nilikuwa sivijui. Kwa hiyo siku nimeamua kushirikia kitofauti na wanawake wenzangu, nikajifunze kama wao, yani tuungane, yani tufanye maendeleo. Tuache kutegemea wanaume, yani sio kitu kizuri kwanza kutegemea hela za mwanaume. Kwanza zina masimango, alafu zina manyanyaso, yani mtu anaweza akafanya anavyojisikia kisa unasubiri kwake matumizi sio na nini, anaona huna option, yani wewe uko tu pale, yeye akatafuta alete. Hela za kwako mwenyewe zina raha, yani zina, yani I wish kila mtu angenielewa. Basi tu yani zina raha, zina kuliko ile yani 500 ya kujitafutia mwenyewe ina raha kuliko 10,000 ya kuombwa.